Ndugu zangu wa Mkula na Wanasimiyu, kwanza nawashukuru sana. Mapokezi niliyopata ya mapikipiki mimi na wenzangu yalikuwa ya kishindo mpaka tumeogopa. Tunawashukuru sana sana sana. Mmetuonyesha nguvu ya Chama cha Mapinduzi, mmeonyesha mnavyotambua kazi kubwa, mmeonyesha mnavyotambua kazi kubwa iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, mmeonyesha mnavyomuunga mkono. Taarifa nilizopewa za madiwani waliopita ambao hawajapingwa kwenye maeneo yao ni Simiyu, mnaunga mkono Chama cha Mapinduzi. Na leo nitasema machache tu yale ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, chini ya Chama cha Mapinduzi katika serikali katika ngazi mbalimbali, lakini leo nitajikita na eneo la Busega, na kwa uchache sana nitasema mambo ambayo yamefanywa katika eneo la Busega. CCM oye! Jamaa wameniambia kwamba wananchi kule wamesema eti nisogee sogea wanione sawa sawa, au wanawasingizia? Ni kweli, ni kweli au wamewasingizia? Haya, ngoja nisogee, maana Wasukuma wakilazimisha mngoni hana cha kufanya.
CCM tunaipa hiyo Oktoba, Samia tunampa hiyo Oktoba, CCM tunaweka hiyo Oktoba.
Sasa mnaniona wote? Wote mnaniona eh? Na mimi nawaona wote, au sio? Sasa nitaongea machache ambayo yamefanyika kwenu na nyie mtanisaidia kuniambia ni sawa au sio sawa. Kwanza, katika eneo la Busega, katika kuimarisha huduma za afya, toka Mama Samia ameingia madarakani mpaka leo, mambo yaliyofanyika. Kwanza, kumejengwa vituo vya afya vinne na kimojawapo kiko hapa Mkula. Uongo kweli? Nikisema akijafanyika, kama akijafanyika mseme akijafanyika, tumeelewana eh? Lakini vile vile imejengwa hospitali ya wilaya. Uongo kweli? Vile vile zimejengwa zahanati mpya 7. Uongo kweli? Vile vile katika eneo letu, katika kuboresha elimu, zimejengwa sekondari mpya 9 Busega. Uongo kweli? Lakini vile vile katika kuboresha elimu, madarasa yalikuwa 1043 yameongezeka mpaka 1342, mapya ni 299. Uongo kweli? Nimeona jamaa anasema kule ishia hapo hapo mitano tena. Lakini katika miradi ya maji, wilaya ya Busega peke yake kumekuwa na miradi mipya ya maji 15 ambayo jumla imegharamiwa zaidi. Lakini vile vile kuna mradi mkubwa wa maji ambao uko Lamadi Mkula, ambao umesababisha watu 72% waweze kupata maji safi na salama. Uongo kweli? Mimi naenda kukaa, tumeshapata kura hapa, au nisiende? Kwenye uzalishaji, eneo la kilimo, kutokana na mbegu bora, ruzuku ya mbolea, elimu ya kisasa ya kilimo, uzalishaji umeongezeka. Kwa mfano, uzalishaji wa katika eneo la afya, serikali ya CCM chini ya Rais Samia ya afya 4, Vituo vipya vya afya 4. Lakini vile vile katika miaka 5 ijayo, Rais Samia akipata ridhaa ya kuongoza na Chama cha Mapinduzi atajenga zahanati mpya 4, zahanati mpya 4. Lakini vile vile hapa naongea habari ya Busega tu, ni habari ya nini? Busega pekee yake. Lakini vile vile zinajengwa sekondari mpya 5. Sekondari mpya ngapi? 5. Lakini vile vile zitajengwa shule za msingi mpya 2. Katika ujenzi wote wa sekondari na shule ya msingi, lakini bado yataongezwa madarasa 76. Madarasa 70. Lakini vile vile tutakamilisha upatikanaji ambao vitafika 90%. Sasa katika siku 100 za kwanza, haya nimeongea Mkulo peke yake na Busega peke yake, lakini kitaifa katika siku 100 za kwanza, Rais mgombea wa CCM ameliambia taifa, na mimi narudia kuwakumbusha kwamba siku 100 za kwanza, siku 100 ya kwanza, bima ya afya kwa wote, bima ya afya, bima ya afya, bima ya afya. Lakini tunakwenda kuanza na makundi yafuatayo. Kwa hiyo kama kuna mwananchi atasema kundi hilo limependelewa, atainua mkono kuniambia hilo mmewapendelea, waondoeni. Sawa sawa. Kundi la kwanza, wanawake wajawazito, tuwaondoe waendelee. Kundi waendelee, tuwaondoe. Kundi la tatu, watoto, waendelee, tuwaondoe. Kundi la nne, watoto Watanzania wenye ulemavu, tuwaondoe, tuwaendelee. Kwa hiyo wote mmesema makundi hayo manne ni sawa, tuanze nayo. Wanaosema makundi manne hayo ni sawa sawa, mikono juu. Tunawashukuru sana. Nitamwambia Mama Samia wananchi wameafiki kwamba hayo makundi manne tuanze nayo, sawa sawa. Lakini vile vile katika siku 100 za kwanza, Rais wetu mpendwa Mama Samia amesema serikali itaanza kugharamia magonjwa yanayotesa wananchi wetu, magonjwa yanayotesa, magonjwa sugu yasiyoambukiza, magonjwa ya kisukari, presha, ambao wananchi wanapata shida kubwa kutokana na gharama kubwa. Rais anasema katika kusaidia gharama za matibabu haya kwa wananchi wake. Lakini vile vile rais wetu anatuambia katika siku 100 za kwanza, utaratibu wa Watanzania wanaotibiwa katika hospitali zetu kwamba akifariki mwili unazuiliwa mpaka alipe gharama za matibabu aliyotibiwa marehemu, utafutwa ndani ya siku 100 za kwanza. Na hoja ya rais wetu ni kwamba lazima serikali ya CCM iendane na kauli mbiu yake, utu, kazi na utu, kazi na utu, kazi na utu. Utu, kuzuia mwili wa marehemu kwa sababu anadaiwa ni kukosa utu, ni kukosa. Ndio anasema hii tuna habari za kulipana, tutazungumza baadaye tunalipana vipi. Kwanza tumpe heshima yake marehemu. Lakini lingine ambalo rais wetu amesema katika siku mpya kwenye kada ya afya, ajira mpya 5,000. Tuna hospitali nyingi, tuna zahanati nyingi, tuna vituo vya afya vingi, lakini tunapungukiwa watu wanaotoa huduma katika maeneo hayo. Siku 100 za kwanza, ajira mpya 5,000 kusaidia kupunguza kero kwa wananchi wetu.